Nikasema wewe hili jambo ni zito, anasema watu wote hawataki.
Zito sana.
Nyerere amesimama pale anasikiliza kama vile hajasikia. Kama vile hajasikia kaulizwa kitu gani. Alikaa kimya kwa muda, alafu akasema tunaahirisha kikao, twendeni tukanywe chai. Sasa nakupa kutoka kwa mzee Abubakar Mwilima amenihadithia.
Mm.
Abubakar Mwilima akimjua vizuri sana ni babu yangu Salum Abdallah. Huyu alikuwa katika uongozi wa Tanganyika Railway African Union TRAU wakati wa kupigania uhuru.
Mm.
Ana story nzuri sana babu yangu. Basi anasema wamekwenda kwenye chai, ile meza alikaa yeye, kila mtu alikuwa anaikimbia. Kila mtu alikuwa anaikimbia.
Maana alishusha bomu.
Na aliporudi mwalimu aliendelea na mkutano kama vile hakuulizwa lile swali.
Sasa tuachane na hayo mambo kidogo kaka.
Naam.
Tunarudi kwanza uje. Yaani kuna taifa lina mambo mengi sana hili. Na historia kweli kweli. Turudi kwenye masuala ya uongozi kwa Aboud Jumbe. Kwa yote hayo Aboud Jumbe.
Aboud Jumbe.
Kwa yote hayo ambayo yametokea, kuna swali ambalo watu wengi wanajiuliza. Ni kweli aliwekwa kizuizini baada ya pale kutenguliwa ama yeye mwenyewe kujiuzuru ama kuambiwa ajiuzuru? Yote haya yanasemwa. Aliwekwa kizuizini miaka yote hiyo Kigamboni, kwamba hatakiwi kutoka sehemu yoyote.
Jumbe hakuwa kizuizini. Mimi nimekwenda kumsalimia Jumbe Maka hija kwenye palace.
Kwa hiyo alikuwa anaenda huko.
Unajua hawa viongozi wote wanasema maalum nafikia. Mimi nimekwenda kumsalimia. Alikuwa anasafiri, alikuwa anakwenda Maka. Hakuwa kizuizini. Mimi mzee Jumbe nilimjua kama mtu akiupenda Uislamu. Na ndio maana labda ikawa hakuweza kudumu sana kwenye serikali ile, na ndio maana akaitazama Zanzibar kwa sura nyingine. Kuna taasisi moja inaitwa Darul Iman iko Saudi Arabia. Walileta fedha hapa kujenga chuo cha ufundi mwaka 1997. Ardhi ikapatikana Kibaha, na wenye ardhi yao wakalipwa fedha nzuri tu. Sasa tunataka kuanza ujenzi wa hiyo shule ya ufundi, magazeti ya huko bara yakawa yanaandika Waarabu wavamia ardhi Kibaha. Shekhe, maedita wote wale bwana, ikawa kama wamekubaliana kuipiga vita ile shule Darul Iman. Siku mzee Jumbe akamwambia nini, nasema ndio hali yetu, kwa sababu haya magazeti yote sisi hatupo, wanaweza kufanya wanalotaka. Wale Darul Iman wakasema sisi tumeleta pesa kuwasaidia Waislamu, wametuomba msaada, wanasema wao kunyuma kielimu, tumeleta pesa kuwajengea shule, tena shule ya ufundi. Mwanafunzi anamaliza high school anajua labda useremala, anajua kujenga nyumba na nini, anajikimu mwenyewe.
Unajua leo nimeondoka.
Ngoja nimalize bwana, ngoja nimalize. Sasa hii hali imekuwa sisi tumekuja kudhulumu ardhi za watu. Wale wakatoa fedha zile wakasema wakazipeleka Somalia. Mzee Jumbe kukubali, akatuita sisi, hii haiwezekani. Kawaandikia barua bwana, akaambia bwana, Tanzania hii ni nchi hizi mbili. Msikilize Mzee Jumbe, hizi ni nchi mbili bwana, kuna Tanzania bara na Tanzania visiwani. Kama huko bara hawataki Waislamu wapate hiyo shule, sisi tunataka hiyo shule. Hizo pesa mmepeleka Somalia, mmetudhulumu sisi, kwa sababu hazikukusudiwa Somalia. Hizi pesa zimekusudiwa Tanzania, na Tanzania kuna nchi mbili.
Kipindi hiko yeye bado yuko madarakani rais.
Hayupo madarakani hiyo, nakwambia 97 na 97 hiyo ndio mimi namjua vizuri kwa karibu Mzee Jumbe. Mzee Jumbe bwana akawalalamikia wale, zile pesa zikarudi zikaenda Zanzibar. Akatuita sisi kutushauri, haya jamani, Ile pesa imerudi kwetu, lakini ndo iko hapa. Sisi tukamwambia, akasema Mzee Jumbe, hebu tuachane na habari ya shule ya ufundi, waambie Darul Imani waongeze hela tujenge chuo kikuu hapa Zanzibar. Asema tuachane na mambo ya nani shule za ufundi bwana, wajenge hapa ijengwe chuo kikuu. Akatengeneza bwana kamati, watu wa bara na sisi wengine, akachukua vijana huko, na mimi nikawepo kwenye hiyo kamati kujenga chuo kikuu Tunguu. Basi naam, pale ndo nilipomjua Mzee Jumbe bwana.
Na misimamo.
Mimi nakumbuka tumekwenda kwenye kikao kimoja Zanzibar, Salim Amuri ndo alikuwa komando, ndo alikuwa rais.
Komando.
Basi tunamueleza matatizo ya huku inapokuja elimu na masuala ya Waislamu. Akasema sikizeni bwana, nyinyi mmefanya kazi yenu, mmemaliza, mmeleta kwangu, na mimi nitafanya kazi yangu, na nyinyi mtaendelea na kazi yenu, kila mtu afanye wajibu wake. Mimi ndo rais wa nchi hii. Bara wanataka hawataki, chuo hiki sisi tunajenga na ardhi tushatoa, lakini nyinyi mfanye kazi yenu hiyo mliokusudia. Basi mimi bwana nitakuambia kitu kimoja. Mwaka ule ule 97 mimi nilikwenda Umra Saudi Arabia, mimi na mwenzangu mmoja. Darul Imani wakajua kama sisi tuko Jida. Siku hiyo bwana, nakumbuka kwa siku ya Ijumaa tumaliza kuswali, tumeswali Maka, tukarudi Jida pale, ni mwendo mfupi tu.
Tulia kwa.
Wakatu basi bwana, Darul Imani waliposikia sisi tuko Jida, wakatualika ya chakula cha mchana ofisini kwao bwana. Sasa tumesikia nyinyi ndio mlikuwa na kamati ile ya kujenga chuo kikuu Tunguu. Nikamwambia naam bwana. Akasema bwana, nyinyi mmetufundisha jambo moja muhimu sana. Sisi tulitegemea sana taasisi zile za serikali ambazo zinafahamika. Tukaja kujua bwana, ukitaka miradi iende, tafuta watu nje kabisa zile taasisi. Wakumbushe, maki mzee Jumbe akatusaidia bwana. Chuo kinamalizika chuo. Huyo ndo mzee Jumbe bwana.
Wale jamaa wametoa ujumbe hapo mmoja kwamba kweli msiguse zile
Na mimi kilipoanza chuo mwaka 2004 mimi nilialikwa chuoni hapo kwenda kutoa mhadhara, tena kwenda kutoa mhadhara kuhusu maisha haya ya Sheikh Hassan bin Amer. Hichi kitabu kipya, hili ni toleo la pili, lakini muda mrefu hakijachapwa. Kakiandika Profesa Isa Zidi. Maisha ya Sheikh Hassan bin Amer. Basi bwana akasema mmetupa akili mpya kwa tukitaka kufanya mradi wowote tusitegemee zile taasisi zina matatizo, tuwatafute watu nje ya zile taasisi tuwakabidhi mradi.
zile taasisi. Sheikh Said, nataka nikuulize swali moja, pengine linaweza likawa la mwisho.
Naam. Naam.
Ni kweli kwa kiasi fulani ama kwa imani kubwa Nyerere angetamani Sheikh Aboud Jumbe alikuwa kiongozi baada yake, aongoze kitabu kikuu.
Hapana. Hapana, yeye mtu wake alikuwa baada ya kuona kwa Aboud Jumbe, usimuone nimekuambia
Sasa kabla ya hapo yale mambo, yani mwanzo mwanzo.
mwanzo alitaka Aboud Jumbe ndio achukue amrithi, lakini baadaye alipomuona yale ule msimamo wa Aboud Jumbe, yeye akawa mtu wake sasa hivi ni Moringe Sokoine. Na bahati mbaya Sokoine maskini ndo hakuishi, akafariki.
Sawa sawa.
Alafu ndio tena ikawa wanasema Salim, historia hii mnaijua maarufu sana. Siku tukafanya kipindi
Tuchape ya Salum eh?
tukamhadithia Salim
Yes. Salim naye yes, natamani sana yani katika vitu ambavyo nasubiri ni kitabu chake, lakini na historia zake kama hizo.
Salim Mohamed Salim. Nimekutana naye mara moja nyumbani kwake, nilimpeleka mke wangu. Mimi nilikuwa hapa, yeye ndo walikuwa kwenye tume ile kamati ile ya Warioba ile.
Umeona?
Alafu mimi nilikuwa nimepaki gari nje, akamwambia, nilikuwa nimempelekea gazeti kwa zawadi ambayo ina picha yake. Nikamwambia mke wangu, bwana, hii sengine Salim gazeti la sengine hana, ilikuwa la Africa Events, Sun of Africa ile ilikuwa ndio yake. Na alikuwa hana ule gazeti, nzuri sana. Lipo katika kafazi yake umelitoa ile gazeti. Basi akaniita kama kunishukuru. Na mimi katika mazungumzo nikamwambia Dr. Salim, tunasubiri biography yako bwana.
Akacheka, asante.
Mungu ampe nguvu bwana.
Iko picha nitakurushia, nimepiga naye.
Mungu ampe nguvu, ampe nguvu arudi tena upya ikiwezekana.
Amin inshallah. Amin inshallah. Amin inshallah. Amin inshallah.
Sawa sawa. Bwana, kwa hiyo kwa kifupi hii wazimu huu tunaweza tukaupa namna Aboud Jumbe, yaani Uislamu ulivyomwathiri Aboud Jumbe. Kwa sababu saa nyingine ulikuwa unakinzana na sheria za kidunia na serikali.
Mimi bwana nakwambia Khalid, mimi usipendi kumlazimisha mtu afanye kile ninachoona mimi. Wewe weka unachopenda kuona kama sawa sawa na mazungumzo zungumza. Sikuingili, wewe ni mtaalamu katika mambo haya. Mimi ninachoweza kusema mimi ni kuzungumza tu. Aliniambia rafiki yangu Masudi Kipanya, nimwambia ile swali hata unaweza kujibu, akisema sio kazi yangu kujibu maswali. Wewe nimekuleta hapa wewe ujibu maswali. Mimi nakuuliza wewe ujibu maswali, sio uniambia mimi nijibu swali. Sasa wewe hiyo kazi yako wewe utajua mwenyewe uandike kitu gani, usiniulize mimi.
Ah, wazimu ni hatari kabisa.
Kama lamu utabeba mwenyewe.
Alhad, mimi nikushukuru sana.
Naam. Mimi zaidi.
Asante sana. Tatafuta wazimu mwingine hapa tachapa, lakini Salum Ahmed Salum pia. Sasa bwana, tatizo la huyu mzee, ukija hapa unaweza ukapata maji.
Asante.
Msosi ni hizi mambo tu hapa. Mavitabu manini yani.
Sasa nikuchekeshe, ngoja nikuchekeshe. Mwanangu siku zote yeye yuko mbali kidogo. Ananiletea vitabu. Ndugu zake mashati mazuri manini. Wewe baba utakumechaguza ni baba nafaa kuwa na kwenda wapi bwana, wewe niletee vitabu bwana, sababu unafurahisha. Lakini nitakwambia mimi kaniambia mtu wa ndani serikali wa Mwalimu Nyerere, sema Mwalimu Nyerere kama unakwenda safari kutaka ufurahishe mwalimu, ingia bookshop. Kama umekwenda safari Ulaya wapi, ingia bookshop umtafutie vitabu, mwambie mwalimu ushamsoma huyu.
Yes, yeah.
Mwalimu anakuwa anakukaribisha kwenye sofa kabisa, mkae pale. Anapenda sana vitabu mwalimu. Labda na mimi nimepata kidogo, nimechukua ukurasa kutoka kwa maisha ya Mwalimu Nyerere, baba wa taifa.
Inawezekana umechukua kidogo.
Mimi napenda vitabu.
Tutamtafuta mtu naye aeleze historia yako. Tutamtafuta.
Nikiwa nimeshakufa, lakini nikiwa sipo
Kwa nini ukiwepo, kwani kuna shida gani?
hakuna shida, lakini napendeza nikiwa sipo. Ganga na Bwana Mtume kasema sisi wanasema umma wangu miaka 60 70, mimi 72. Nakula bonus sasa hivi.
Au yule jamaa wa ile gazeti nini Nation nini?
Inaitwa bonus eh? George Githii.
Anaandika unaogopa uchuro?
Kapeni tieni Githii. Githii George Githii. Yeye anaandika mabisho mimi niko hai. Anachura. Mchimvi.
Sheikh Mohamed, asante sana.
Alhamdulillah. Na asante bwana.
Asante bwana.
Karibu tena bwana, karibu karibu.
Alhamdulillah. Sasa tumetoka kwa jumba la maarifa, huu ni wazimu. Mimi ni Khalid Gangana subscribe.
Kuna mtu anaandika akasema, bwana Mohamed, huyu Gangana mimi nachukua hii yake, mimi nimependa sana jimbo la maarifa hili. Jimbo la maarifa gani bwana?
Jumba hili la maarifa.
Asante bwana.
Hatukuti msosi, ni mavitabu. Maarifa yenyewe. Soma, upate hela, upate njia za kutafuta hela huko.
Sasa msosi wewe bwana toka umekuja.
Sema hapo matatizo ni historia tu bwana. Mzee vipi bwana? Wewe kama njia, mauchumi, manini. Asante sana.
Alhamdulillah, asante.